Katika eneo la Kibra pekee, takriban wanafunzi 300 hawajachukua barua za kuwawezesha kujiunga na shule za upili kutoka shule zao za msingi.
Mimi naitwa Magoha sana Magoha. Wewe unaitwa nani? Sasa kwa nini mtoto yako hajaenda shule? School fees imekulemea na unalala naye, unataka kufanya naye nini huko?
Alipokuwa akizuru eneo hilo mapema leo, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alikumbana na mwanafunzi huyu kwa jina Josephine Ikongo ambaye hakuwa amejiunga na kidato cha kwanza, na hapa ndipo nyota yake ilipoanza kung'aa.
Akaona msichana akamwambia, "Vaa, vaa, vaa, tunataka tuende shule saa hii." Msichana akavaa, tukatoka, tukaanza safari ya kuja Karen C.
Josephine aliyepata alama 266 katika mtihani wa KCPE mwaka jana anatueleza kuwa tayari alikuwa amepoteza matumaini ya kuendelea na masomo, ikizingatiwa kuwa wazazi wake hawakuwa na karo wala fedha za kumpeleka shule aliyokuwa ameitwa katika kaunti ya Kisii.
Nadhani kama naweza soma tena. Nilikuwa nime lose hope kabisa ya maisha. Nilikuwa tunajifungia kwa nyumba, sikuwa natoka nje. Sikuwa nataka marafiki zangu wanione, wao wanaenda shule na mimi siendi.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii, licha ya kuwa tayari wana wanafunzi 145 na kujaza nafasi zote, waliipa elimu ya msichana huyu kipaumbele.
In fact, I was not expecting a student this morning, and the CS has promised to put her on full scholarship.
Aliiomba Wizara ya Elimu vilevile kuhakikisha kuwa majengo ya shule zote nchini ni salama kwa wanafunzi kusomea.
Principals will admit all the students that you have given to us, but we are kindly appealing for help in terms of infrastructure, classrooms and dormitories.
Hali ni hii vilevile katika maeneo mbalimbali humo nchini. Katika kaunti ya Meru, msichana huyu aliyejizolea alama 401 alikosa karo, lakini leo akafika shuleni humu ili angalau apate nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza.
According to the way we live, nobody could just manage to pay for my school fees. So I'm urging anyone who is watching this, just someone to provide for me my school fees.
The majority of secondary schools in this country are day secondary schools, and government pays. It is free. So there's another problem. It cannot be because there is no money. There's another problem because the government pays for everything in day secondary school, and the majority of the schools are day secondary schools. So we will make sure that the children go there.
Ni afueni kwa wazazi na wanafunzi ambao walitarajia kujiunga na kidato cha kwanza baada ya tarehe za kujiunga na shule za upili kusongeshwa hadi tarehe 24 wiki hii. Robi Omondi, K24, Nairobi.